Tume ya uchaguzi nchini Tunisia ISIE imesema duru ya pili ya uchaguzi mkuu wa urais itafanyika Oktoba 13 licha ya chama cha mgombea mkuu anayezuiliwa gerezani kutaka uchaguzi huo uahirishwe. ISIE imesema kampeni zitaanza Alhamisi katika uchaguzi utakaoshuhudia ushindani kati ya mmiliki wa vyombo kadhaa vya habari nchini humo Nabil Karoui na profesa wa sheria Kais Saied. Abdushakur Aboud anaripoti.
Hatim Mliki, msemaji wa Nabil Karoui ambaye amezuiliwa gerezani tangu Agosti 23 kwa madai ya utapeli na kukwepa kulipa kodi, ametoa wito wa kutaka duru ya pili ya uchaguzi kuahirishwa hadi pale mgombea huyo atakapoachiliwa huru. Mliki anasema uamuzi wenye utata wa kumshikilia mfanyabiashara huyo unatokana na ushawishi wa kisiasa, akishutumu chama kilichokuwa madarakani chenye kufuata itikadi za Kiislamu cha Ennahda kwa kuchochea kuendelea kuzuiliwa kwake.
كل اللي هذا قرار سياسي.
Ni uamuzi wa kisiasa, uamuzi wa kisiasa wenye lengo la kuondoa chama cha kisiasa cha Tunisia cha Heart of Tunisia. Tayari tumesema kwamba muungano wa vyama vya kisiasa wa Ennahda unapinga msingi wa kubadilishana madaraka kwa njia ya amani.
Rais wa tume ya uchaguzi IC Nabil Baffoun anasema tume haina nguvu za kubadilisha chochote.
فإن الهيئة لا مجال لها ولا يمكنها لا تأخير ولا تقديم الانتخابات بعد ما تم إقرارها خلال الرزنامة.
ICIE haina uwezo wa kusitisha wala kusongeza mbele tarehe ya uchaguzi baada ya tarehe hiyo kuidhinishwa.
Hatua hiyo imejiri baada ya mahakama ya rufaa ya Tunisia kukataa ombi jipya la kutaka Karoui kuachiliwa huru. Hata hivyo, tume ya uchaguzi, waangalizi wa kimataifa na viongozi wa kisiasa wametaka maafisa kumwachilia huru Karoui ili afanye kampeni yake. Tume ya uchaguzi imesema imefanya kila juhudi kuweka mazingira sawa kwa wagombea wote, ikiwemo kuandikia barua kwa Wizara ya Sheria na Haki, msimamizi mkuu wa mashtaka na hata jaji anayesimamia kesi kumruhusu Karoui kuzungumza na waandishi wa habari au kumwachilia huru.
الهيئة بذلت ما يكفي من العناية في هذه المسألة،
Tume ya uchaguzi imefanya kila juhudi iwezekanavyo kuhusiana na swala hili.
لكن التزامنا بتحقيق نتيجة من خلال إنجاز الانتخابات في آجالها وبالآجال الدستورية المنصوص عليها يفرض علينا أن نواصل المسيرة ونواصل إجراء انتخاباتنا.
Hata hivyo, tunafanya kazi kulingana na katiba inayohitaji kuendelea na maandalizi ya uchaguzi na kwamba kila mtu atekeleze jukumu lake.
Hatua ya kumkamata na kumzuilia Karoui siku 10 kabla ya kuanza kampeni imezua masuala mengi kuhusu siasa kuingilia kati utaratibu wa mahakama na sheria. Licha ya kesi dhidi ya mgombea huyo kuendelea, maombi yake ya kugombania kiti cha rais yalikubaliwa na tume ya uchaguzi na alifanya kampeni kupitia uwakilishi, ikiwa ni pamoja na kituo chake cha televisheni cha Nisam pamoja na kupitia mke wake. Katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais Septemba 15, Karoui alishika nafasi ya pili akipata asilimia 15.6 nyuma ya Profesa Kais Saied aliyepata asilimia 18.4. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.